أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
قد أفلح المؤمنون.
Hakika wamefanikiwa waumini.
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Ambao ni wanyenyekevu katika sala zao.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Na ambao hujiepusha na mambo ya upuuzi.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Na ambao wanatoa zaka.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Na ambao wanazilinda tupu zao.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Isipokuwa kwa wake zao au kwa iliyowamiliki mikono yao ya kulia, kwani hao si wenye kulaumiwa.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Lakini anayetaka kinyume cha haya, basi hao ndio warukao mipaka.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Na ambao wanazitimiza amana zao na ahadi zao.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Na ambao sala zao wanazihifadhi.
أولئك هم الوارثون.
Hao ndio warithi.
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Ambao watarithi pepo ya Firdausi wadumu humo.
Mashallah, huyu ndio Sheikh Hibri, Allah muhifadhi na mbariki. Na pale unaposoma Quran na unajua kwamba hichi ni kitabu chenye baraka, basi uhalisia unauona kwa Sheikh Hibri. Ni mzee babu yetu, yuko na miaka zaidi ya 70, lakini bado akitafsiri Quran unadhania bado ni kijana. Alianza kubalighi sasa kwa sauti yake ile kuwa na mvuto mkubwa. Mungu ambariki na Mungu amuhifadhi zaidi.
Amin Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mimi nashukuru sana kwa ujio wenu kutoka Mombasa kuja kututembelea hapa, na kwa kweli nimefurahi, na hili ni jambo muhimu sana kwa sababu tumeambiwa kuna aliman au mutaaliman au mustamian. Kwa hiyo mimi katika michango ya kidini, basi hii sauti nayo kwa wale ambao hawakamati misahafu wakasoma au walikuwa hawajawahi kusoma Qur'ani, kwa hiyo imewafaidisha wengine ambao watakuwa wanasikiliza. Pengine yumo katika gari yake, baada ya kusikiza muziki akasikiza tafsiri ya Qur'ani, anashika moja mawili. Kwa hiyo muendelee kutuombea Mungu atupe umri zaidi wa kufanya kheri, kwa sababu umri uliokuwa una matatizo nao si umri mzuri. Mimi sasa hivi alhamdulillah niko katika 75 na tunaendelea vizuri mpaka sasa hivi kiafya, alhamdulillah niko vizuri tu. Ni dua zenu kutuombea, lakini na vijana nao inshallah washike mambo kama haya, kwa sababu ni mambo muhimu, yanaweza yakawafaidisha katika maisha yao ya baadaye. Na tusiache vitu kama hivi kusema kwamba kasoma Muhammad Suleiman au Muhammad Hibri amesoma hii, lakini na wengine, kwa sababu hizi sauti zinakwenda na zinakonga. Japo kwamba nimeambiwa kwamba nina sauti ya ujana ujana bado, lakini ndo pengine zinatunzwa. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie iwe sehemu yetu katika Katika hasanati ambazo tumezifanya katika ulimwengu inshallah.
Mashallah, mashallah. Mimi tu nitapenda kuhitimisha na hili. Nimefurahi leo kukutana na Sheikh. Nakumbuka kutokea niko mchanga, sijui hata kusoma hurufu al-hija, lakini bado ilikuwa tunaisikiliza tafsiri yake, Allah ambariki. Lakini mmoja katika wasomi aliwahi ulizwa, kwa nini nyinyi wasomi wa dini mnafikia umri wa uzee lakini bado Allah amewaruzukia nguvu, bado amewaruzukia akili iliyokuwa inakumbuka vitu? Akajibu akasema kwamba nguvu tulizokuwa nazo ujanani tulizihifadhi kwa kufanya kile Mungu anachokipenda, ndo tulipozeeka na Mungu akazihifadhi nguvu zetu tukaendelea kubakia nazo. Kwa hiyo wao ukitaka usipiswe kwa haraka, basi hakikisha wakati Mungu amekupatia nguvu unazitumia hizo nguvu kwa mambo anayoyapenda Mungu, ili ukifika umri wa uzee na Mungu anahifadhi nguvu zako. Tumejifunza na Mungu awabariki nyote. Tuendelee kufuatilia MBTV, dira ya maisha yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.